والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdalus salam wa atamu taslim wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza niwaombe idhni na msamaha mashekhe zangu mbele yenu hapa na mbele yangu kuzungumza mbele yao. Ama maudhu ambaye ameichagua shekhe ni maudhu ambayo zinaitakasa nafsi, na maudhu ya shekhe aliyozungumzia yote hurudi katika jambo moja, al-ikhlas, kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako. Matendo yoyote ambayo utayafanya haikubaliki isipokuwa kwa masharti mawili, al-ikhlasu ma'al mutabaa, umtakase Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kisha iwe imewafikiana na sunna na hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana wanazuoni Imam Shafi'i, Ishaq ibn Rahuya, wengine wote Ahmad ibn Hanbal wanasema usuli ya Uislamu imerudi katika hadithi mbili, wengine wakasema tatu. Mbili ambayo innamal a'malu binniyat katika mlango wa ikhlas, na hadithi ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, imerudi katika masala ya mutabaa na muwafaqati nabii sallallahu alayhi wasallam. Ukishakuwa na ikhlas ndio itakuja jambo la khabia, kuwa na siri baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Kutaja mahala pawili kwenye Qur'an, Allah anataja anasema, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wanalisha vyakula, wanawapa maskini, mayatima na mateka, hali ya kuwa wao wanayapenda haya chakula, wanahitaji, lakini wanatoa. Wanatoa kwa ajili gani? Kwa ajili ya trending au kwa ajili ya views? Allah anasema, wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, tunamkusudia Allah katika kuwalisha katika matendo yetu, matendo haya. La nuridu, hatutaki malipo kwenu wala shukrani. Yote hii imewapelekea kuwa na ikhlas, kumkusudia Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanahofia siku watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, nyuso zote zinakuwa ni abus tena qamtarira, ashad hala. Kisha baada ya wao kuwa na ikhlas kwa Mola wao, Mwenyezi Mungu anasema fajazahum bima sabaru jannatan wa harira, akawalipa kwa subra yao pepo pamoja na mavazi ya hariri. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu peponi. Kumalizia ya mwisho, Fudail ibn Iyad amefariki mwaka 187 Hijri. Ametaja al-Imam Jamaluddin al-Mizzi kwenye kitabu chake Tahdhib al-Kamal fi Asma' ar-Rijal. Fudail ibn Iyad alikuwa na mwanaye anamsumbua, amejaribu kumlea katika misingi ya dini, imeshindikana. Mtoto mtundu, katumia uslubu ya kibinadamu yote, hali ya kuwa moyo wake una ikhlas, anataka mwanaye anyoke katika njia iliyokuwa sahihi. Hali ya kuwa Fudail ibn Iyad luqiba bi'abid al-haramain, alikuwa ni zahid, abid, faqih, cha Mungu. Mwishoni akamlilia Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Allah, laqad ijtahadtu fi tarbiyati ibni Ali, mtoto wake anaitwa Ali, lakini nimeshindwa, mlee badala yangu Mwenyezi Mungu. Huyu Ali akaja akawa ni abid zahid, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kushinda hata baba yake. Ndiyo tarjama yake. Wanasema Abu Bakar ibn Ayyash tabi'i anasema siku nimesali nyuma ya Fudail ibn Iyad, akasoma la tarawunna aljahim, mtaiona. Mungu anaapa, wallahi mtaiona jahannam siku ya mwisho. Muumini kafiri wote wataiona jahannam. Ali ibn Fudail ibn Iyad akaanguka kwa hofu. Salatu al-maghrib hakuamka isipokuwa thuluthi ya mwisho ya usiku.
Kwa sababu Fudhail ibn Iyad alikuwa na ikhlas, alikuwa na khabia. Mwenyezi Mungu atujalie ikhlas katika matendo yetu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.